Pale ambapo ndoto zetu na maono yetu yanapishana na Mungu, ndio pale ambapo ugomvi mwingi unaanzia kwa Wakristo wengi kati yetu sisi na Mungu. Kwa sababu tunachokiona ni kwamba Mungu pengine ana upendeleo, au labda niruke juu zaidi, au labda nifanye zaidi na zaidi ndio Mungu atanisikia. Unaweza ukafanya hata extra, alafu Mungu asifanye hivyo ambavyo ulitaka kufanya. Kwa nini? Kwa sababu njia za Mungu ziko tofauti na njia zetu. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Inasema mawazo yangu sio kama mawazo yenu na njia zangu sio kama njia zenu. Jinsi mbingu ilivyo juu kuliko ardhi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo muda mwingi sana tunahisi kama mawazo yetu sisi ni thabiti, kwa sababu Biblia inasema kwamba dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru, Wakolosai 4 mstari wa 2. Tunaona kabisa kwamba kwa sababu tumedumu katika kuomba basi Mungu atajibu kulingana na maombi yetu. The answer is no. Leo nitakutolea mifano miwili kutoka kwenye Biblia kwamba kwa nini Mungu huwa hajibu kulingana na sisi ambavyo tunataka na kwa nini njia za Mungu sio kama vile ambavyo sisi tunaziona. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 11 kwamba Bwana anayajua mawazo ya binadamu ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Kumbe Mungu huwa hatujibu yale maombi yetu ambayo tunamuomba kwa sababu anajua kabisa kwamba yale ambayo tunayawaza ni ya ubatili tu, ni yale ya kujifanya nini? Ya kujinufaisha nafsi zetu. Mfano kwenye Biblia kuna andiko linasema kusoma kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 nafikiri kwamba mnaomba na hampati kwa sababu mwaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mara nyingi sana njia ambazo tunatumia, njia ambazo tunafikiri ni rahisi kwa sisi kufanikiwa, ni njia ambazo zimekaa kibatili, ni njia ambazo zimekaa kibinafsi na ni njia ambazo ni hatarishi. Na ndio maana Mungu huwa hatumii mara nyingi njia zetu, anatumia njia zake. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 tu, alafu kwingine tutaongezea 17 na 18. Biblia inasema ilipokuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Kwa maana Mungu alisema wasije wakagaili watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Tunaona kabisa kwamba kutoka Misri kuelekea Kanaani ilikuwa ni siku 11 tu, na ni njia ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwa wana wa Israeli kupita. Lakini utajiuliza kwa nini Mungu aliamua kuwapitisha huko kwenye bahari ya Shamu, wapite jangwani, wapite wapi mpaka waje wafike huko Kanaani? Ni kwa sababu Mungu aliwajua wana wa Israeli kwamba kama akiwapitisha kwa Wafilisti waanze kugombana vita, wana wa Israeli watakimbia, watarudi Misri. Kwa hiyo Mungu akaona ili kwamba wasirudi tena kwenye mateso, ngoja nitumie njia ambayo mimi ninaiona ni rahisi. Unaona? Njia ambayo mimi ninaiona ni nzuri, njia ambayo itawalinda wao wenyewe. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba watu wengi leo hii tuna malengo mengi, tuna matamanio mengi ambayo tumeyaweka kwenye nini, prayer request yetu, niseme kwenye maombi yetu ambayo tumeweka kwamba Mungu atende. Lakini kwenye yale maombi ni moja tu ambalo Mungu analiona ni sawa, kwa sababu mengine yote yamekaa kibinafsi na yana athari kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona kwamba mbona Mungu kila nikimpa suggestion ya kitu ambacho nakitaka na hafanyi, na wakati amesema mwenyewe kwenye Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, niombe nitakupa. Kwa nini hanipi? Ni kwa sababu mawazo yako sio mawazo ya Mungu, na mawazo ya Mungu yapo hapo kwa sababu ya sababu. Kwa leo nitakwambia ni vitu vingapi ambavyo unatakiwa ufanye sasa pale ambapo mawazo yako yameenda tofauti, njia zako zimeenda tofauti na njia za Mungu. Kwamba wewe na wewe pia ulitegemea kwamba labda kama wana wa Israeli vile kwamba wangepita labda wangepita kwa Wafilisti wangeingia tu Kanaani tayari. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini haikuwa hivyo? Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Nitakwambia kwa nini njia za Mungu zilikuwa tofauti na mawazo hata ya watu wengine wowote, hata mawazo yetu leo hii. Kwa nini? Na Biblia inasema kwamba mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema, si mabaya, ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29 mstari wa 11. Na nitakwambia kwa nini pia Mungu alisema hivyo. Nitakupa mifano miwili nimesema. Wa kwanza ni huu wa wana wa Israeli, lakini wa pili ni kwamba kwenye hiyo Yeremia 29 mstari wa 11, ni kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameenda utumwani.
Walivyokuwa wako utumwani, hiyo hiyo Yeremia 29, walitegemea kwamba Mungu akiwatoa kule utumwani Babeli ndio watakuja kwenye nchi yao kujenga na kuanza kuishi maisha. Lakini Mungu akawaambia kwamba huko huko utumwani nendeni mkapande mboga, mkajenge nyumba na muishi huko huko utumwani. Mimi Mungu nitakuwa pamoja na nyinyi huko huko utumwani. Na kama mtayafanya haya kwa uzuri, mimi Mungu nitawarudisha katika nchi yenu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa hawayafanyi yote hayo kwa sababu waliamini watakaa pale, kwamba ndio maisha yao pale yalikuwa ni temporary, lakini Mungu aliwaambia waanze makazi, waanze kuishi kama wako sehemu. Kwa hiyo unaona kabisa mawazo ya wana wa Israeli yalikuwa ni kwamba wakiwa kule Babeli wanatakiwa waondoke Babeli ndio waje huku Yerusalemu waishi maisha yao. Lakini Mungu anawaambia hapana, hamwezi mkafanya hivyo. Kaeni kwanza kule na mwishi huko. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kifanyike sasa ili Mungu pale njia za Mungu zitakapokuwa zimeenda tofauti na za kwako? Cha kwanza, muamini Mungu. Biblia inasema lakini watu wangu wataishi kwa imani. Mwenye kusitasita sina nini? Sina hakika naye huyo mtu. Hana ushirika na huyo mtu mwenye kusita. Kwa hiyo unapoona pale ambapo umepanga vitu vyako viende kwa njia hii, lakini Mungu anavipeleka kwa njia nyingine, muamini Mungu. Safari ya wana wa Israeli ukiwa ungewauliza, kama leo tungepata nafasi ya kuwauliza, wao wangechagua kupita kwa Wafilisti, lakini wasingejua mambo ambayo angewakuta kwa Wafilisti. Pengine hii vita wangevikuta, kumbe tulipopita huko kulikuwa kuna vita. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anayajua mawazo yao na anajua kwamba anataka kuwapenda zaidi na kuonyesha upendo wake zaidi, na ndio maana aliamua kuwapitisha pembeni mwa bahari ya Shamu. Kwa hiyo na wao walichokifanya walimwamini Mungu. Na tunaona hata wale wana wa Israeli wale ambao wengine wapo kule walivyoenda kule utumwani wa mishoni Babeli, walimwamini Mungu, wakaanza kufanya yale ambayo walitakiwa Mungu aliwaagiza wafanye. Kwa hiyo na wewe unapaswa kuelewa kwamba haya ambayo Mungu ameyaruhusu kwenye maisha yako ni kwa sababu anakuwazia mema. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu. Nitatolea mfano kidogo. Mimi I thought kwamba kwa sababu nimeokoka, yale yote ambayo ninamuomba Mungu atayafanya according to my ways. Kipindi nimeanza kuokoka, kuna vingi nilikuwa naviomba including mahusiano. Na Mungu alinijibu peupe mchana kweupe. Siji kusahau ile siku. Aliniambia hivi, muda bado and go back. Nilikuwa I had a dream na nimebeba begi nasema ngoja niende kwenye mahusiano, nasema ngoja niende nimfuate mtu wangu. Nikasikia sauti inaniambia go back, sio muda sahihi. So kwenye mawazo yangu nilifikiri ni muda sahihi, lakini ilikuwa sio muda sahihi. Na kwa nini nimekuja kugundua kwamba ilikuwa sio muda sahihi? Kwa sababu nimekuja kugundua nilikuwa na trauma nyingi sana ambazo sikuwahi kuzijua. Mpaka leo hii bado nina heal. Nikimaanisha kwamba nilikuwa na matatizo mengi, maagano mengi, vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, ambavyo Mungu leo bado ananiponya. Kwa maana mimi nilifikiri niko tayari kuingia kwenye mahusiano, lakini Mungu alijua kabisa kwamba siko tayari kuingia kwenye mahusiano. Siko tayari kuolewa, siko tayari kuwa mke wa mtu, siko tayari kwenda sehemu fulani, kwa sababu bado kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nifanye nini? Nipone ili nikianza mahusiano nianze nikiwa niko na Mungu. Kwa sasa hivi ndio nafanya nini? Naelewa. Lakini kitu cha pili ambacho kinatakiwa kifanyike ni fuata Mungu anachosema. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu alivyowaambia wana wa Israeli wapite pembeni ya bahari ya Shamu, walivyopita pembeni ya bahari ya Shamu hawakupatwa na dhara lolote, kwa sababu Mungu sio dhalimu. Hesabu 23 mstari wa 19 inasema kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Inasema hata kama sisi hatuamini, yeye hudumu katika kuamini, kwa maana hawezi kufanya nini? Kujikinai mwenyewe. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Kwa hiyo fuata kile Mungu anachokisema. Anasema kwa sababu ana uhakika na anachokisema na wala hawezi kujikana Mungu mwenyewe. Kwa hiyo fuata kile ambacho Mungu anasema, kwa sababu Mungu anayoyawaza sio ambayo unayawaza wewe, sio ambayo unayafikiria wewe. Pengine wewe unafikiria kwamba labda mimi nikienda sehemu fulani nikifanya kazi nitaishi maisha mazuri. Mungu anakuambia pale kwenye ile kazi hapana. Au kwa yule mwanaume sitaki uolewe pale, ukienda atakutesa, wewe unamuona yule mwanaume ni mzuri, lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo. Biblia inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana anatazama roho.
Kusoma kwenye Mithali 16 mstari wa 2. Kwa hiyo na wewe pia fuata Mungu anachokisema, kwa sababu wewe unaweza kuona njia zako ni nzuri, lakini Mungu anaangalia moyoni, anaangalia mbele. Biblia inasema macho ya Bwana yapo kila mahali. Kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3. Kwa kama macho ya Mungu yapo kila mahali, it means kwamba kama hicho kitu amekiona hakitakiwi kufanywa kwa njia hiyo, basi ndio maana ameruhusu kiende kwa njia nyingine. Kwa hiyo wewe huna haja ya kwanza kusema, oh, mimi Mungu naona unanichelewesha. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, sisi wote ni sawa. Na ndio maana nasema walioanza asubuhi, walioanza mchana, walioanza jioni, mavuno yao yote pamoja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukiona njia zako na za Mungu zinatofautiana, fuata kile Mungu anachokisema. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ufanye ni kutulia, umngoje Bwana. Mungu alipomwambia Ibrahim kwamba nitakupa mtoto, Ibrahim aliamini, hata Sara pia aliamini. Lakini Sara aliona njia za Mungu zinachelewa, akaamua kumpa Ibrahim mfanyakazi wake Hajiri. Nini kilichotokea? Sara alianza kuona wivu baada ya kuona Ibrahim anamtumikia Hajiri. Sara kiujumla, mimi napendaka kusema tukienda mbele tukirudi nyuma, aliyefanya maisha Hajiri kuwa magumu ni Sara na sio Mungu. Aliyemfanya Hajiri kuwa vile alivyokuwa anazunguka zunguka na kuanza kiburi ni Sara, sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Sara aliamini kwamba njia zake yeye ni nzuri zaidi, anaweza kumpatia Ibrahim mtoto kwa haraka kuliko Mungu. Hakutulia kumngoja Bwana. Na tunavyosema kwamba Mungu sio Mungu, kurudi kwenye pointi ya pili kwamba Mungu alimwahidi atampa mtoto, japokuwa Sara alifanya yale, lakini bado Mungu alikuja kumfanyia, kumpa mtoto. Kwa hiyo na wewe tulia, mngoje Bwana, usianze kupepesuka. Biblia inasema kusoma kwenye Waebrania 6 mstari wa 14 kwamba hakika yangu ni kukubariki, nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Kwa hiyo Mungu akishaweka neno hakika, it means kwamba limeshapigiwa muhuri. Tulia, mngoje Bwana, usiwe kama Sara. Usiruhusu kitu chochote kikakutoa tena kwenye direction, kwa sababu tayari ulianza na njia yako, lakini Mungu ameshakwambia kwamba njia yako hapana. Unaona? Wana wa Israeli pia walikuwa wameanza na njia yao kwamba Mungu atakapokuja kututoa hapa, kututoa huku utumwani Babeli, tukienda kwetu ndio tutalima, tutapanda, tutaishi. Mungu anawaambia njia yenu mnayofikiria sio. Anamwambia Yeremia, Yeremia anatuma ujumbe kwa nani? Kwa Sedekia. Sedekia anaenda kumwambia Nebukadnezar kwamba waambie wana wa Israeli waishi maisha yao wakiwa huko Babeli. Kwa hiyo na wewe unapaswa ulielewe hilo jambo kwa kina na kwa utashi zaidi. Unaona? Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye, okay, kwenye kutulia, ngoja nikazie kidogo. Tulia, tulia, tulia. Tulia magotini pa Bwana. Usianze kuhangaika. Eti kwa sababu njia zako zimeonekana ni tofauti na za Mungu, unaanza kutafuta njia nyingine. Labda kwa sababu hii Mungu ameikataa, ngoja nifanye nyingine. Mungu akishakwambia tulia, hebu tulia. Hebu kaa hapo, usije ukamtenda Mungu dhambi zaidi. Wewe mwanadamu, mawazo yako ni batili. Mawazo yako yanafikiria leo tu, lakini kuna kesho ambayo Biblia inatuambia kwamba kesho iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwetu. Kusoma kwenye Mathayo sura ya 6 inasema msisumbukie kesho, kesho inajisumbukia yenyewe, ikimaanisha kwamba tusihangaike na kesho. Anayejua kesho yetu sisi ni Mungu. Kwa hiyo kama anayejua kesho yetu sisi ni Mungu, ametuambia kwamba njia tunayotumia sio, it means kwamba we need to stop. Kwa hiyo ni hicho nataka kusema. Lakini kitu cha mwisho ambacho natakiwa ufanye pale ambapo njia zako zinapokuwa tofauti na njia za Mungu ni kumshukuru Mungu. Unaona? Kumshukuru nani? Mungu. Kama wana wa Israeli wangembishia Musa kwamba wanataka kupita kwa Wafilisti, wangeuawa tena wangekufa wote. Lakini walipopita pembezoni mle walikuwa salama, na hata mara ya mwisho Mungu alipowaambia warudi tena pale walipokuwa wameanzia, ilikuwa ni njia ya kuwalinda wao dhidi ya Farao, kwamba Farao asije akawasumbua tena. Unaona? Kwa hiyo na wewe mshukuru Mungu. Inawezekana kwa macho ya nyama njia zako zilionekana ni nzuri, pengine maamuzi yako yalionekana ni mazuri, lakini mbele za Mungu hayo maamuzi yangekupeleka pabaya. Kuna watu ambao ukiwatazama leo unaona unatamani kukaa nao vizuri, lakini Mungu anakuambia waache waende. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshaona mbele.
Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba njia zako zinapokuwa tofauti na Mungu ni namna ya Mungu kukulinda wewe. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu kila siku. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo amelikataza kwenye maisha yako, kwa sababu anafanya yote hayo ili kukuhakikishia unakuwa kwenye mazingira salama na mkono wa ulinzi ulio salama. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe please. Na sio tu kusubscribe, unaweza usisubscribe lakini usisahau kushare, kwa sababu nina imani kuna mtu ambaye Mungu amekusudia ujumbe huu umfikie. Bye, see you next time.